Alhamdulillah, uongo, kusema uongo dhambi kubwa sana katika dini yetu. Mtume katika hadithi anasema iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhiba wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Kaeni mbali katika uongo, na uongo unapeleka katika fujur. Fujur nini? Fujur, uovu, na uovu unakupeleka katika moto. Mtume anasema mtu anaendelea kusema uongo, anaendelea kusema uongo mpaka atandika jina lake huyu mtu wa moto, wal billah. Mtume katika hadithi ameulizwa, binadamu Muislamu anaweza kutareza kufanya zina? Anasema inawezekana. Binadamu anaweza kutareza kufanya kuiba? Anasema Muislamu huenda. Muislamu anaweza kufanya hivi, kutareza kughafilika? Huenda. Kauliza Mtume, Muislamu anaweza kusema uongo? Asema hapana. Katika aya Mungu anasema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minun, kwa hakika wanatengeneza uongo watu hawana imani. Waislamu tuache uongo. Uongo dhambi kubwa sana, na Mungu anasema fala'natullahi ala alkadhibin, Mungu amlaani watu wanasema uongo. Kwa nini wanasema uongo? Katika sifa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu sifa zake as-sadiqul amin, sio huyu ambaye anasema ukweli na anahifadhi amana. Sasa Waislamu hataki kusema uongo ila isipokuwa sehemu tatu tu, kama imekuja hadithi na Sheikh Umar yuko hapa na Maulid, wote inamgusa hadithi hii. Ya kwanza, kama mtu anaye mke zaidi ya moja, huyo anaambia wewe ufanye mke wako, wallahi sijaenda kwake. Unasema uongo hii ile hasivurugike nyumba yako, lakini sio unafanya ufanye udulifu. Ile kila mama ana wivu, lakini wivu ina mipaka. Kawa hii ambaye kwa sulhu fulani inafaa. Ya pili ni katika sulhu, watu wawili wamegombana, unataka kumsuluhisha, unaambia bwana huyu ambaye anakusifu sana, ni uongo, unataka umsuluhishe. Ya tatu, wewe katika vita baina Waislamu ambayo wakafiri, wewe umeingia mateko katika mkono wa kafiri, wanakuuliza jeshi yenu yuko wapi, yuko ngapi, una silaha gani? Mwambie uongo. Kwa hii ambao wote kama wanaangalia ni maslaha ya Waislamu na maslaha ya nyumba na maslaha ya ndugu Waislamu, zaidi ya hapo uongo haifai. Sasa uongo fi Ramadhan na nje ya Ramadhan wote haram, lakini katika Ramadhani inazidi kuharibu somo wako. Huenda somo yako inaenda bure kama utakithirisha, utazidisha. Ulama wanasema unafanya ghushu, unafitinisha watu, unapeleka watu wengine, yani hasikii raha mpaka aende amfitinishe watu wawili, hapa anasikia raha, anafurahi. Wakati Mtume anasema mtu anafitinisha watu haingii peponi, la yadkhulul janna namam, fi riwaya qattat. Kama utakithirisha katika somo, kusengenya watu, kusema uongo, kufanya ghush katika biashara, kama utakithirisha, kwanza inapunguza ajira somo yako. Kama umekithirisha somo itaondoka. Anapokuja katika hadithi, man lam yada qawla az-zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtu yote aachi kufanya neno ambaye uovu, vitendo uovu. Mtume sasa anasema Mungu hana haja na somo yake, bora huyu ale tu. Naam. Sasa kusema uongo mara moja somo yako haiharibiki, bora mara mbili tatu. Lakini kama maksudi yako uongo tu, tangu umeamka mpaka dhuhuri umesema uongo zaidi 200, somo itaharibika. Lakini kila sema uongo maksudi, somo yako ajr thawabu inapungua. Naam.